Safari ya zaidi ya saa 8 kutoka Arusha mjini hadi Loliondo katika wilaya ya Ngorongoro. Maisha yanaendelea, lakini yamejaa malalamiko lukuki juu ya wanaofanyiwa katika eneo hilo ambalo limezungukwa na shughuli za kifugaji. Wafugaji katika eneo hili, moja ya kilio chao kikubwa ni namna serikali inavyokamata mifugo yao na kisha kuitaifisha kwa bei chee.
Zoezi baya ambalo ni baya sana linaloendelea kwa sasa ni ukamatwaji wa mifugo. Hilo ni zoezi linaloendeshwa ambalo linakiuka taratibu zote na haki za wafugaji. Wanaowakamata ni maaskari wa wanyamapori, magame ranger. Wao ndio wanawakamata mifugo wale. Aidha wengine wanakamatwa wakiwa kweli wameingizwa ndani ya eneo lililohifadhiwa, lakini wengine wanakamatwa nje ya hifadhi na kuswagiwa ndani ya hifadhi na hatima yake baadaye kwenda kutozwa faini ya shilingi 100,000 kwa ng'ombe, na wengine asilimia kubwa wanataifishwa, jambo ambalo halijawahi tokea katika historia ya Tanzania.
Huyu anaitwa Ndirango Sengelaiza, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, ambaye alikamatwa na polisi akiwa miongoni mwa waliodaiwa kuhusika na mauaji ya askari polisi huko Loliondo. Serikali ya Tanzania imekuwa ikiendesha operesheni mbalimbali zinazotajwa kulenga kuzuia wafugaji kuingiza mifugo katika eneo la hifadhi ambalo ni takribani asilimia 32.5 ya ardhi yote ya Tanzania. Serikali ilionyesha kuwa kwa mwaka 2022 pekee iliweza kukamata mifugo 30,030 kupitia doria mbalimbali iliyozifanya. Haya yanatokea wakati ambapo serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kuweka tangazo la ardhi ya vijiji vya Loliondo kuwa pori tengefu, hivyo kutoruhusu shughuli zozote za ufugaji wala shughuli nyingine kufanyika. Kufuatia haya, wananchi wa eneo hilo katika mjumuiko wao wa watu watano wakafungua kesi kupinga tangazo hilo mahakamani. Migweli Mako ni mmoja ya watu watano waliofungua kesi hiyo.
Ni kweli mimi ni miongoni mwa wananchi watano wa vijiji vya Loliondo ambao tulifungua kesi ambayo inapinga tangazo la waziri wa maliasili na utalii baada ya kutangaza ardhi ya vijiji kuwa pori tengefu.
Hiyo kesi ilifunguliwa mwaka gani?
Ilifunguliwa mwaka jana wa 2022 mwezi wa 7.
Wafugaji, wanaharakati na wadau wengine wameendelea kulalamika kwamba mazoezi ya utaifishaji wa mifugo yamejaa uonevu, huku wengi wakieleza ni kama mradi wa kufilisi jamii za wafugaji nchini.
Tukisema ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kwa Ngorongoro imevunja rekodi. Naongea kama aliyekuwa kiongozi, lakini naongea kama mfugaji, naongea kama mwananchi wa kawaida. Haijawahi tokea, ni udhubutu wa hali ya juu. Madiwani karibia 10 kukamatwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya pasipokuwa na sababu yeyote. Hatukuwa na kosa. Tumekuja kupata kosa baada ya tukio lililotokea tukiwa ndani. Tuko ndani, watu wamekorofishana na wananchi, mtu ameuawa na hatima yake baadaye ile kesi ndio tukapewa sisi. Pasipotokea yale madhila na mtu kuuawa, nadhani sijui wangetupa kesi gani. Lakini basi ikawa ni kweli kuna ukiukwaji wa demokrasi ndani ya chama, lakini kuna ukiukwaji wa haki za msingi za maisha ya watu wa kawaida.
Moja ya matukio ambayo yameibua gumzo kubwa katika jamii ya wafugaji ni tukio lililotokea mnamo Novemba mosi mwaka huu, ambapo serikali ilipiga mnada zaidi ya mifugo 1026 ikijumuisha ng'ombe 806, kondoo 120 na mbuzi 100 huko Serengeti. Mbunge wa Ngorongoro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Emmanuel Ole Shangai alieleza kuwa kuna mambo kadhaa yenye utata katika utaifishaji huu wa mifugo. Moja ya utata huo ukiwa ni askari wa TANAPA kuswaga na kuingiza mifugo hifadhini kutoka kwenye maeneo ya kijiji. Kesi hiyo iliyofunguliwa mwaka 2022 mwezi Julai na hatimaye Septemba 19, 2023 mahakama ilitoa hukumu ikisema wananchi hawakushirikishwa katika ukataji wa vijiji hivyo kuwa pori tengefu. Kwa sasa wanaishi kwa amri ya mahakama, lakini bado mifugo yao inakamatwa, ambapo kundi moja la ng'ombe linatozwa kiasi cha shilingi milioni 10.
Mahakama ilitoa zuio la kufanyika kwa operation ya aina yoyote. Kwa hiyo ilitoa amri ya mifugo kuendelea kulishwa pale na shughuli zingine zote zilizokuwa zinaendelea hapo awali ilitolewa amri ya kuendelea, lakini naona serikali bado wanaendelea kukamata mifugo mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi kwa haraka haraka mnaweza mkasema mifugo mingapi imekamatwa hapa?
Ni mifugo zaidi ya 2000 imekamatwa na kutozwa fedha.
Fedha hizo zinatozwa kiasi gani?
Walikuwa wanatoza hapo mwanzo, walikuwa wanatoza kiasi cha shilingi 100,000 kwa kichwa cha ng'ombe, lakini mpaka sasa walikuja kurekebisha, wanatoza kwa kundi la ng'ombe shilingi milioni 10 kwa kundi moja la ng'ombe. Mifugo haijalishi ni idadi gani, wanatoza milioni 10.
Kwa sasa wanasema amani haipo tena.
Hatuna amani, yani amani haipo, na unaona afya ya mifugo yetu bado imesofika kwa kuwa hawana malisho ya uhakika.
Nilipokuwa mwenyekiti wa chama, sokomoko hilo lilianza, ilikuwa ni kuwahamisha watu kwa hiari, nasi kama chama tuliridhia kwamba ili kupunguza wingi wa watu kama kweli ni wengi, basi kwa anayetaka kuondoka aende. Lakini kilichokuja kutengenezwa ni vikwazo vya kimaisha. Wale watu hawalimi, wale watu hawafanyi biashara, mwenye gari anakodi ndani ya eneo lao, upitishi matirio ya kujengea, huruhusiwi kukata mti hata kujenga nyumba za asili. Kwa hivyo wale watu wako tu, kinachowashika kwa sasa hivi waendelee kuishi ni mifugo. Ndio hao wanaendelea kukamatwa, kutaifishwa. Kwa hivyo kimsingi kule nako ni mgogoro mkubwa sana na uonevu mkubwa sana. Lakini maadamu sisi kama wafugaji bado tunaililia serikali kwamba hembu wakae watizame, sisi na sisi ni wanadamu kama walivyo wengine, tuna haki ya kuishi, tuna haki ya kufanya lolote lile ambalo wanafanya wenzetu.
Loliondo ni moja ya eneo ambalo limeendelea kuzua utata huku likiwaacha wafugaji wengi katika hali ya sintofahamu. Ni eneo katika tarafa ya Loliondo, eneo ambalo lilibadilishwa na kufanya kuwa pori tengefu na kisha kubadilishwa tena na kuwa hifadhi ya taifa. Eneo hili lilifanywa kuwa pori tengefu la Pololeti kupitia tangazo la serikali lililotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii namba 421 la mwaka 2022. Hata hivyo, Oktoba 14 mwaka 2022 eneo hilo lilitangazwa kuwa pori la akiba kupitia tangazo la serikali lililotolewa na Rais. Alitangaza tena eneo hilo kuwa pori la akiba la Pololeti. Eneo hili lilizua mzozo kati ya wafugaji na serikali, ambapo Juni 10 mwaka 2022 askari mmoja aliuawa huku wananchi wengi wakikimbia makazi yao. Serikali iliamua kulitangaza eneo hilo la kilomita za mraba 1500 kuwa pori tengefu na kisha kuwa hifadhi. Eneo hili ambalo moja ya shughuli yake kubwa ni uwindaji kwa wananchi, wanalitaja kama eneo muhimu la malisho kwao, hasa nyakati za ukame. Kutokana na amri hiyo ya mahakama, wananchi wanaamini wana haki ya kutumia eneo hilo. Hata hivyo, mifugo yao imeendelea kukamatwa. Hali hii ya utaifishaji wenye maswali imekuwa ikilalamikiwa maeneo mengi nchini Tanzania, ikiwemo mkoa wa Lindi, Mbarali na Tarime. Hata hivyo, serikali imekuwa ikijitetea kwa kueleza kwamba lengo la utaifishaji ni kulinda hifadhi, maliasili na uoto wa asili wa Tanzania.
Kwa hivyo rai yangu kwa serikali kwamba itabidi tuwaombe watazame upya hili lililotendeka. Kama hawajui, itakuwa ni vizuri kabisa waje huku chini ili wapate taarifa kamili na si taarifa za kupikwa.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Loliondo.